Maliasili mnatukamatia ng'ombe, sawa, tuna makosa, mnazipiga mnada, lundo la ng'ombe mnauza kwa bei mnazotaka wenyewe. Na nimejifunza kwa sababu niliwahi kuongea, kuna mawaziri wengine sijui wako humu wametoka, kwamba minada inakuwa kama dili, lakini mkifukuzwa tunaanza kusikia mnafuga ng'ombe. Kwa hiyo mnazifata kiujanja ujanja, mnanunua ndani kwa ndani, mnazifuga. Hizo ni laana, hizo ni laana na mtakufa vibaya. Mheshimiwa Spika, lazima niwaambie, hebu jifikirie mheshimiwa, umenikamatia ng'ombe zangu 100, yani naona zinaenda, sina uwezo wa kwenda polisi, kuna bunduki. Haya, ninakosa, unazichukua ng'ombe zangu unaziuza, mimi narudi maskini. Halafu baada ya miezi 6 unaanza kunihudumia na hela ya TASAF. Hiyo ni akili ya design gani jamani? Eh? Kwani ni chanzo cha mapato? Eh? Na Mheshimiwa Waziri, makosa mengine tengenezeni utaratibu wa kutuonya. Unamkuta mtu ameingia mita 100, mita 200, ng'ombe zinachunga au zinakunywa maji, unazoa ng'ombe zangu zote, nirudi tu nyumbani nianze kusema maliasili, mtakufa vibaya, lazima niwaroge. Hiyo lazima tuambizane ukeri, maana nikienda polisi utanishinda, mahakamani sina hela ya kwenda, mtarogwa, mtakufa vibaya. Lazima Mheshimiwa Waziri, hebu rudisha moyo, tengeneza ujirani mwema ule wa maana. Kama huna maafisa mahusiano kwenye jeshi lako, tafuta maafisa mahusiano watengeneze mahusiano. Mtatuchonganisha bure na mawaziri, mara mkienda kule mnashika hasira, mnasema na matusi. Lazima, kwa sababu si tunalia. Mimi ukinichukulia ng'ombe zangu ambazo nategemea, mtoto wangu yuko chuo kikuu, mwingine anasoma sekondari, haya zimeenda. Ukienda mle kuna bunduki, nakaa tu kweli kimya. Eh? Na hii serikali kweli tumekosa chanzo cha mapato, mpaka chanzo cha mapato ziwe kuuza ng'ombe. Mheshimiwa Mchengerwa, hii kitu jamani, kwa kweli haiwezekani. Fikirieni namna makosa mengine muonye. Mbona nyie mnakosea na tembo akija huko hatuwashitaki, tunawaambia tu mambo yanaisha. Nyinyi kosa lenu ni kuchukua tu na kupiga faini. Mchengerwa, mimi sitaki kuamini Mheshimiwa Mchengerwa kama na wewe utaendelea kuwa waziri wa mafaini, haiwezekani. Nikuombe uwe waziri utakayetengeneza hifadhi tuzione kama mali zetu, sio za wizara.